Lengo langu kubwa lilikuwa ni kuserve jamii. Malengo yangu ya kitambo hapo. Lengo langu la kwanza ilikuwa nataka kuwa military mimi, nende nikaserve jamii. Lakini lengo la pili nilitamani sana kuwa mwalimu wa dini ili niweze kwenda kuuzindua umma juu ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa sababu ya utumizi wa bangi, kwa sababu ya utumizi wa hivi vilevi, ndoto zangu zikafanya nini? Majina kabaki mwizi, teja, jambazi, kwa sababu ya kuendekeza nini? Kuendekeza uraibu. Lakini wale ambao kwamba hawakutumia uraibu niliwahi kusoma nao, leo maisha yao mashallah, wengine ni makhatibu, wengine ni walimu, wengine ni wanajeshi, wengine ni madaktari. Lakini jambo la pili katika decision making, huwa hatuwezi kufanya maamuzi sahihi, hatuwezi kufanya zile balancing decision. Mara nyingi tunakuwa na zile hot decision, maamuzi ya hapo kwa hapo, inua panga juu, inua panga juu, mroweke, mroweke, fanya hivi, fanya hivi. Ilikuwa hatuna ile capacity ya kufanya maamuzi yetu ili maamuzi yawe sahihi. Mihadarati ni janga, jitanibuni wenzangu. Nalia nikikumbuka zama za uteja wangu, kuwa kama takataka na kuishi kama pungu. Mawi yalivyonifika yasikufike kakangu. Mihadarati ni janga, jitanibuni wenzangu. Leo mimi hapa kuwa ni maajabu ya Mungu, ila nazidisha dua yanyoke maisha yangu. Tamko langu chukua, usijitie mwenzangu. Mihadarati ni janga, jitanibuni wenzangu. Nafurahi kuwataja, kuwapa dhati zangu. Mfanyayo ni natija, Abu Ali ndugu yangu. Allah awape faraja, Abu Shuraim kakangu. Mihadarati ni janga, jitanibuni wenzangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, twamshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutukutanisha tena katika vikao vyetu hivi vya motivation. Vile vile twamshukuru mgeni wetu leo ambaye siku ile ya nyuma ilifika wakati ikawa hakumaliza ile kiu yake ya kutupa natija wanafunzi sisi hapa, na vile vile natija hii iweze kusambaa katika ulimwengu. Alhamdulillah, imesambaa vya kutosha katika klipu zetu. Ni klipu moja ambayo tangu tuanze leo mwaka wa 15, basi yake yeye Ismail imezunguka klipu yake hino na kuleta mafunzo na makamio katika jambo kubwa hili ambalo twalizungumza, jambo la drugs. Vijana ambao sisi tuko na nyinyi hapa, what we are trying to create is prevention. Tusijaribu kuingia katika jambo kama hili, kwa kuwa alhamdulillah tumepata watu waliojitolea muhanga kuja kutupa mzinduo na kutupa tanabui jambo kama hili, hata kulijaribu tusijaribu kulikaribia jambo kama hili. Leo Mungu amjaze kheri Ismail, amejitolea yeye na grupu yake. Watu hawa hatujui tuwalipe nini katika community yetu. Vile vile vijana nyinyi ambayo kila siku huwa nawaambia kujitolea kwenu ndio hawa kujitolea kwao.
Hawa wote ambao wanakuja hapa wamejitolea, wakiona kuwa you want to create awareness katika maisha yenu, kukurubia jambo kama hili liwe haliko katika daftari zenu kabisa. Kujitolea huko ndio hawa kila siku twapata different speakers. Mimi nina orodha hapungui watu 15 hivi sasa, akitoka huyu angia mwingine. Watu wapigania kuja hapa, kila alilonalo mtu ajaribu aje atumwagie sisi. Vile vile wazee ambao mnatuunga katika jambo hili, kila siku mimi huambia this is a very big contribution. Kujitolea kwenu nyinyi basi ni jambo kubwa sana kwa vijana kwetu sisi. Kule mabara, siku ya watoto ya prize giving au watoto wanapawa result zao, utakuta wazee wanakwenda tembea kuwatembelea walimu, hata haijui andikwa vipi, lakini ile presence yao leo ndio sikia skuli kama Alliance ni skuli za kutajika, sababu contribution ya wale wazazi ni kubwa sana, ni ile presence yao peke yake. Wasikia majina ya maskuli kama yale yanatajwa kwa hali ya juu kabisa. Kwa hivyo shukurani, msichoke kuwa na sisi katika jambo kama
Allahu Akbar.
sasa. Huyu ataka morali huyu, siku ile akaja akatapika yote alionayo, ataka morali huyu, na mshanjua mimi naelekea wapi. Huyu we want to boost him leo, alichonacho kilichobakia chote akitapike hapa, lazima tumboost morali yake kwa slogan yetu. Kwa hivyo mimi sipendi kuwabembeleza, manake slogan yetu utakapokuwa wewe waisema, words has power. Maneno yana power, maneno yanageuza, maneno yana transform. Ukisema wewe mimi niko hapa to serve my creator, to serve Allah, hakuna cha kuona haya. Waizungumza ndani ya moyo wako wewe, kwa kuwa uko tayari, huna jukumu jengine, wewe uko hapa kumtumikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala nabi. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, mimi naianza slogan yetu jumla kwa kiwango tulicho hapa, ili tumpe morali huyu aone sisi tuko hai ndani, tuko tayari kupokea kile alichokuja nacho. Here we are, ready to serve Allah. Nini? Here we are, ready to serve our beloved prophet. Here we are, ready to serve our parents. Here we are, ready to make a difference. Here we are, ready to serve Allah. Let come what may. It's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir! Takbir! Huyu ashachemka sasa, ashachemka ndani huyu sasa. Ismail, the ball in your court sasa. Mimi nishakamilisha hapa, nisha clear the ground. Sasa wewe uliokuja nao tupatie hapa insha Allah.
Allahumma salli wa sallim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Basi ndugu zangu na wazee wangu watukufu, Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia neema nyingi, miongoni mwa neema ambazo kwamba ametujalia nazo, miongoni mwa neema hizo ni kuweza kuipata salatul maghrib kwa jamaa. Lakini neema kubwa katika neema, miongoni mwa neema zote ni kwamba amekwenda kunichagua mimi na nyinyi kuwa Waislamu. Hii ni neema kubwa sana Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwenda kutujalia. Hakuna hata mmoja ambaye kwamba labda pengine alituma application, alituma maombi kwa Mwenyezi Mungu kwamba bwana, mimi nikizaliwa nizaliwe Muislamu. Kwa ajili ya neema hiyo, kwa uchache tutakana tuseme alhamdulillah, na kwa wingi tutakana tukithirishe ama tufuate yale maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tuwe tayari kukatazika na yale mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake ametukataza. Kabla sijaanza maudhui ya leo, labda pengine huenda tukajiuliza maswali mingi kulingana na mada ambayo kwamba nilikuja nayo kipindi kilichopita. Labda maswali tutajiuliza ni kwa sababu gani pengine nilikuja nikazungumza maneno mazito, maneno makubwa mbele ya umma, mbele ya watoto wetu, mbele ya generation yetu, maneno ambayo kwamba ni historia yangu ya maisha yangu ambayo kwamba niliweza kupitia wakati wa ujahilia. So ni swali labda pengine huenda tukajiuliza ni kwa sababu gani. Lakini tukikumbuka katika Qur'ani tukufu Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia visa vingi sana. Miongoni mwa visa Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyovisusia katika Qur'ani ni kisa cha Nabii Allah Yusuf alayhi salam, na akakisifu akasema ahsan al-qasas, kisa bora na kisa kitukufu sana. Nini kilifanyika kwa Yusuf alayhi salam? Swali takana tujiulize, nini kulifanyika ama nini kilipitika kwa Nabii Allah Yusuf alayhi salam? Tunakumbuka Nabii Allah Yusuf alayhi salam alipokuwa na ndugu zake na alipopata ndoto na alipomwelezea babake, akamwelezea kwamba usieleze nani ndugu zako. Lakini Yusuf alayhi salam baada ya kuelezea ndugu zake vitimbi vikubwa aliweza kufanyiwa Yusuf alayhi salam, miongoni mwao akisema auawe, apotezwe, afanyweje. Yakafanyika yaliyofanyika, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akampitisha Yusuf alayhi salam mpaka akamfikisha katika nafasi ya uwaziri. Baada Yusuf alayhi salam kupitia mikosi yote hii na kufikia mahali Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomfikia, akapewa waziri, akapewa mamlaka makubwa sana ya kusavu jamii. Ndugu zake walipopata habari kwamba Yusuf alayhi salam yuko area za Misri, area za Egypt, walipanga safari kwenda kumtembelea kwa sababu ya shida wakati huo zilipokuwa zimechipuka, shida ya chakula. Kwa haraka haraka, ndugu zangu, baada ya ndugu zake Yusuf alayhi salam walipofika na alipitika alipopitika, mwisho Yusuf alayhi salam alichukua kanzu yake akawapatia ndugu zake na akawaelezea kwamba mpelekeni babangu Yakub, huenda macho yake akafanya nini? Yakaona. Baada ya zilzala zilizopita, tukikumbuka Yakubu alayhi salam aliweza kupoteza macho yake. Kanzu ile ilikuwa ni kila mmoja wao anajaribu kuipigania kwamba yeye ni aula zaidi, ndiye atakayefikisha wapi? Nyumbani. Kila mmoja asema mimi ndo nina haki zaidi hii kanzu kuifikisha nyumbani. So kwa kuwa kila mmoja alikuwa na hamu ya yeye kuipeleka ile kanzu, wakashauriana kwamba kwa nini, mbona ni wewe, ama mbona ni wewe, ama mbona ni wewe ndio ipeleke kanzu hii kwa baba yetu. Mmoja katika wao akasema kwamba mimi ndo nina haki zaidi kwamba hii kanzu nimpelekee babangu, kwa sababu mimi ndo nilichukua jukumu kumpelekea babangu Yakub kanzu ya urongo. Mimi ndo nilosababisha kanzu ya urongo tulosema kwamba Yusuf ameliwa na mbwa mwitu, mimi ndo nilompelekea babangu, na ikawa ndo sababu babangu ya kufanya nini? Kukosa macho. Kwa hivyo leo mimi ndio aula zaidi kwamba nimpeleke babangu, iwe sababu ya babangu kufanya nini? Kuona. Hii ndugu zangu, namaanisha kwamba ni wangapi nikijiuliza wameweza kupotea kupitia mikononi mwangu, ima kwa kuwalingania upotofu, ima kwa kuniona yale mambo ambayo kwamba alikuwa hayaridhishi na wakafuata. Leo ni jukumu langu, leo ni jukumu langu vile vile kukaa Ili kuweza kulingania watu, kuweza kulingania generation juu ya mambo ambayo kwamba yanapatikana katika masuala ya uraibu. Lakini pia tukikumbuka katika Uislamu, ndugu zangu, kwamba visa vingi twamjua Amirul Mu'minin Umar bin Khattab. Kuna mtu ambaye hamjui? Tumesoma historia yake ilivyokuwa nyuma. Umar mwenyewe kwa kisimulia radhiallahu anhu, mara nilikuwa nikicheka, mara nilikuwa nikilia. Nini kilikuwa kikimchekesha? Nini kilikuwa kikimliza? Umar akumbuka kwamba kuna kipindi kimoja nikienda katika safari zangu nimebeba Mungu wangu wa nini? Umar asimulia kisa chake cha ujahilia. Basi ukawa mara nyingine nikaanza nikacheka, Mungu wangu namla mikono, Mungu wangu namla miguu, lakini mara hujikuta kwamba mimi nalia. Akaulizwa nini ilikuwa kikuliza, akasema nakumbuka wakati wa ujahilia kwamba mtoto wa kike akizaliwa ni dhiki, ni aibu katika jamii. Nikachukua jukumu la kwenda kufanya nini? Kumzika mzima mzima. Sasa wakati nilipokuwa nikifukua lile shimo, Umar alikuwa amejaliwa na ndevu kubwa kiasi, eh? So kila akifukua lile shimo, ile mitanga ikimpita katika zile ndevu zake, ule binti yake akifanya nini? Kimpangusa. Lakini mwisho Umar radhiallahu anhu alifanya nini? Alimtia ndani ya shimo. Tumesoma kisa cha Khalid bin Walid, kamanda wa jeshi, eh? Na tumesoma katika vita vya Uhud, si ndio? Yeye ndo alikuwa mstari wa mbele kushambulia Uislamu, na yeye ndo akasababisha, yeye ndo alikuwa msababishi mkubwa wakati wa Uhud Waislamu kupata shida. Lakini baada hapo alifanya nini? Alislimu. Kwa hivyo ndugu zangu, kwamba kuna haja mara nyingine tusimulie yale mambo ambayo kwamba yamepita ili kuweza kusaidia umma, tuone ni kiasi gani watakwenda kudheeka, watakwenda kufaidika na yale mambo ambayo kwamba yametupitia. Inshallah leo Mwenyezi Mungu akituafikia, tutazungumza baadhi ya mambo yanayohusiana na masala ya mihadarati. Vipi mwanadamu ama vipi huyu mtu anapoingilia mihadarati inamuaffect vipi? Ya? Ama hii addiction tutaitafsiri vipi kwa maana yake? So tukianza tutakuja na neno la addiction ambalo kwa Kiswahili tutasema ni mraibu, ama kwa lugha nyingine tunamwita mteja. Mteja ni nani? Ama maradhi ya uteja ni nini? Tukasema kwamba maradhi ya uteja ni maradhi ambayo kwamba husababishwa na utumizi wa mihadarati. Ni maradhi ya akili, maradhi sugu ambayo kwamba huyu mtu anayapata kutokamana na utumizi wa vileo vya aina ya mihadarati. Na maradhi haya huwa yana msukumo mkubwa sana, lakini vile vile kwamba maradhi haya yana ulazimu na kusababisha maafa, licha ya kwamba huyu mwenye kutumia anajua haya anayoyafanya yatamletea madhara. Maradhi haya huwa yanamuathiri mtu kiakili, kimwili, kihisia, lakini pia na kiroho. Na pia maradhi haya ya addiction yanapoingia katika akili ya mwanadamu huwa yanakwenda kuathiri yeye na society. Ndipo maradhi haya yakaitwa psychoactive drugs. That means kwamba yanakwenda kuaffect brain ya mwanadamu. Tukikumbuka katika akili ya mwanadamu ama katika utendakazi, mambo yote anayofanya huyu kiumbe yanatokamana na brain, sawa? Akili tutaita ni ubongo, tutaita ni akili kwa ile lugha ambayo kwamba tutaelewa. Na katika miongoni mwa sehemu za akili ya mwanadamu kuna sehemu ya homoni inayoitwa dopamine. Dopamine sana sana inajihusisha na mambo ya raha, mambo ambayo kwamba mwanadamu yanamfanya apate raha, ya? Ile sehemu inaitwa dopamine. Ni homoni ambazo kwamba zinaitwa dopamine. Na hii homoni mara nyingi ndo inayopeleka message kwa mwili wa mwanadamu, sawa? Ukifanya kitu kikiwa kinakupa furaha, ni kwamba ni ile homoni ndo inapeleka message katika mwili kwamba hapa mimi nimefanya nini? Nimesikia raha.
Sasa hii sehemu ya dopamine, wakati vile vilevi tukivitumia kama heroin, marijuana, cocaine na nyinginezo, zinakwenda zina attack hii sehemu ya dopamine na inakwenda kushikilia na inafanya ama inakwenda kushikilia na kudhibiti ule utendakazi wa ile sehemu. Sawa? Ama inakwenda kuattack ile sehemu and then zile cheche za uraibu ndo zina control ile sehemu. That's why utakuta kwamba mara nyingi huyu mtu akitumia mihadarati anakuwa out of control, kwa sababu tayari zile mihadarati zimekwenda zikakava ile sehemu na zikachukua jukumu la kufanya kazi kama vile zile homoni ambazo kwamba zilivyokuwa zikifanya kazi. Tunajaribu kuzungumza kwa lugha nyepesi ili tuweze kupata ufahamu vipi hizi drugs zinakwenda kuaffect brain ya mwanadamu. Tukiangalia katika homoni hizi kwa jina zinazoitwa nanograms, ya, zile chembi chembi zinapomwagika, mwanadamu wa kawaida kabla hajatumia hii mihadarati na akiwa hana furaha, zile homoni ama zile cells huwa zinateremka kwa kipimo cha 40 nanograms. Lakini mwanadamu huyu akiwa yuko kwenye katikati, hana furaha wala hana hasira, zile homoni zake zinamiminika kwa kiwango cha 50 nanograms. Lakini mwanadamu huyu huyu akiwa na furaha ya aina yoyote, basi inakwenda kuanzia 100 nanograms. Ile dopamine kuna vitu kama poda pale vinamwaga kudhihirisha kwamba huyu mtu ana furaha. Lakini mwanadamu huyu wakati ikiwa ameingiza kilevi, especially heroin, basi zile nanograms zinakwenda juu, zina shoot mpaka 1000 nanograms. Sawa? Na hizi mihadarati wakati zinapoingia katika akili ya mwanadamu zinafanya kazi kama vile zile cells za dopamine zinavyofanya kazi, lakini hizi zinafanya kazi zaidi. Ndio maana nikasema kwamba zinakuwa juu kiasi cha kwamba zinafikia nanograms 1000. Nitatoa mfano. Kwa mfano mimi nimefanya kazi kibarua leo hapa nikalipwa shilingi 200. Alafu kesho Babu Ali akaniita kibarua chake atanilipa 500. Nitakwenda kufanya kazi wapi? Kwenye 200 ama kwenye 500? Kesho kutwa nifanye kazi nilipwe 1500. Nitafanya 200 ya 500 ama 1500? Ya 500. Sasa hizi hormone za dopamine wakati unapoingiza uraibu, zile homoni zako za kawaida hazifanyi kazi, lakini hizi za mihadarati ndo zina shoot juu na ndo zina kucontrol kiasi cha kwamba inafikia mahali kwamba wewe huwezi kufanya maamuzi ya aina yoyote. Maamuzi yako yanakwenda kutokamana na ule utumizi ama na ule msukumo wa utumizi wa mihadarati. Hizi ni virus ambazo kwamba zinaingia kwa ule mtumizi ambaye kwamba anatumia mihadarati. Sawa? Na tukikumbuka nyuma kwamba hizi hormones huwa zina tabia ya kukua zikizeeka alafu zikijirefresh tena upya. Sawa sawa. Lakini tukisha kuingiza hii mihadarati, zinazobakia ni zile chembi chembi za mihadarati. So zinazuia zile hormones zako za kawaida ambazo kwamba unaweza kufanya maamuzi ukaliona hili zuri, hili baya, zinafifia and then zina take cover hizi hormone ambazo kwamba umeziingiza wewe za uraibu ambao ule kwamba unatumia. Ndio itafikia mahali utakuta mtu kwamba hata ukamfanyia kitu chochote kizuri hawezi kutofautisha, ni yeye na mihadarati na uraibu na yeye. Tunasema kwamba tunaishi ili tutumie na tunatumia ili tuishi. Hakuna kitu chingine ambacho kwamba kitakwenda kuingia katika maisha yako. Wewe utaishi ili kutumia uishi. Ndio maana kuna msemo kule tunaita kupona, kwamba lazima uvute ndo upone, lazima uvute ndo uweze kufanya kazi, lazima uvute ndo uweze kufanya shughuli zako zote zile ambazo kwamba waweza kufanya. So mara nyingi mihadarati ikiingia katika akili ya mwanadamu inakwenda kuaffect ule utendakazi wa zile homoni zako za kawaida ambazo kwamba zatakiwa zifanye kazi. Na zikisha kwenda kuaffect ile brain, ndo automatically tunapata huyu mtu anakuwa nini? Anakuwa addicted, kwa sababu hizi mihadarati ndo zinakwenda kuchukua control ya maisha yake. Ndo pale utakuta mtu kwamba anafanya vitu vya kutisha na akijua yeye mwenyewe kwamba hivi vitu ni vya kutisha, lakini ile control ya kwenda kujizuia hana tena. Yale maamuzi ya kuamua kwamba nifanye ama nisifanye hana tena, kwa sababu ile raha imempelekea kiasi cha kwamba hawezi kujizuia na jambo lolote isipokuwa lazima apate ile kitu ambacho kwamba kitampatia zile furaha. Hizi hormone ama hizi chembichembi za heroin zinazoingia katika akili ya mwanadamu ni kama mfano wa laptop ama kompyuta. Kuna keyboard, kuna mouse na nyinginezo, lakini ile system ambayo kwamba yatumika pale tunaita software, si ndio? Software ndio ule utendakazi wa ile akili ya mwanadamu, sawa? Sasa mara nyingi tunakuta kwamba sometimes hizi kompyuta zetu ama hizi laptop zetu huwa zinaingia virus ndani, si ndio? Lakini wakati kiingia virus haimaanishi kwamba keyboard ni mbaya ama keyboard ni mbaya ama mouse ni mbaya. Mouse si mbaya, mouse inafanya kazi kama kawaida, keyboard inakuwa inafanya kazi kama kawaida. Nini ambacho kwamba kinakuwa kibaya pale? Ni ile virus ambayo kwamba imeingia katika ile software ya. Kwa hivyo hii mashine haiwezi kufanya kazi, lazima ipatikane antivirus, si ndio? Sasa ni vile vile tunavyoona huyu mwanadamu anavyoafektika na drugs. Si kwamba huyu mwanadamu si mzuri, mwanadamu huyu ndo ule ule ambaye kwamba alikuwa tukikaa naye, ndo yule yule ambaye kwamba alikuwa ni mkarimu, ndo yule yule ambaye kwamba alikuwa apenda kusoma, ndo yule yule ambaye kwamba alikuwa akichukua responsibility zake na familia yake, lakini kwa sababu ile mind yake tayari ishakwenda kuafektika automatically, na vitu vingine vyote vinafanya nini? Vina stop na haviwezi kufanya kazi. Ili viweze kufanya kazi lazima tufanye nini? Lazima tutafute antivirus ya huyu mtu kufanya nini? Kutoka katika ile mihadarati. Na njia ni nyingi ambazo kwamba tunaweza kuzitumia ili kuwafikishia hawa ndugu zetu ujumbe wa kuweza kujitatua, wa kuweza kujitopoa, kwa sababu lazima tuwarekebishe. Mashini ikiingia virus hatuitupi, ama tuitupa babwale? Hatuitupi. Tutakwenda tutanunua antivirus, tutaitia virusi vitoke, and then mashini ifanye nini? Na huyu mraibu ni vile vile, pindi atakapokuwa addicted na huu raibu, hatumtengi, hatumtupi, hatumfukuzi, hatumpeleki jela. Tunaangalia ni jinsi gani tutakwenda kumsafisha, tutakwenda kumtopoa, tutakwenda kumtatua katika hii misukumo ya mihadarati. Njia moja ambayo kwamba tunaweza kuitumia kuwatatua ndugu zetu kutokamana na mihadarati ni elimu, kuwafundisha na kuwapa ufahamu kulingana na maafa yanayopatikana na mihadarati. Moja ikiwa ni hii klasi ambayo kwamba tumekaa, ni jinsi gani tunakwenda kukumbushana na kuelimishana juu ya maradhi yanayopatikana, juu ya matatizo yanayopatikana katika swala zima la mihadarati. Vipi tutakwenda kuwafundisha ndugu zetu, vipi tutakwenda kuwafundisha watoto wetu maafa yanayopatikana juu ya nini? Juu ya swala zima ya mihadarati. Lakini vile vile kwamba lazima hawa watu tuwe karibu na wao. Lazima hawa watu tuwe karibu na wao, kwa sababu hatuwezi kuwafikisha ujumbe ikiwa wao watakuwa wako mbali. Lazima tukae na wao, tufanye ziara yao mara kwa mara, tukae na wao chini tuwaulize. Leo hii swala la mihadarati limekuwa nyeti kwa sababu the once ukishajua mtoto wako ama mtu yoyote ameanza mihadarati, kitu cha kwanza ni kuwafukuza na kuwaweka mbali katika jamii, ni kuwatenga na kuwafukuza. Na hili linakwenda kuchangia pakubwa wa watu kukaa pamoja na kuzidi kuendeleza ile mienendo yao ambayo kwamba si mizuri. Kwa hivyo jambo la pili ni kukaa na wao karibu, kujua shida ni nini, tuwasaidie ni vipi, tufanye vipi ili mtoke, kitu gani tukifanya ndio waweza wewe kusaidika na kujinasua katika hili swala la mihadarati.
Jambo lingine ni kuelekeza katika taasisi maalum ambazo kwamba zinadili na haya magonjwa ya kiakili yanayosababishwa na mihadarati, rehabilitation, sehemu za ugonjwa wa akili kama potrizi kule, kwa sababu kuna baadhi ya dawa nyingine zinamwafekti mtu mpaka anakuwa anakosa akili. Kwa hivyo jambo la tatu kwamba lazima tuwaelekeze hawa watu katika sehemu maalum ambazo kwamba zina utaalamu na ufahamu wa kutosha ili kuweza kutibu hili swala zima la mihadarati. Jambo lingine la nne ni kuzuia na kuwakanya watu katika haya mambo ambayo kwamba yanafanyika mitaani kwetu na miji yetu. Lazima tuwazuie, lazima tuwakanye zile sehemu ambazo kwamba hususan hii mihadarati inatumika. Lakini vile vile la mwisho ni kuwasaidia kuweza kuboresha maisha yao baada ama kabla hawajaweza kujinasua katika swala zima la mihadarati. Wingi au mara nyingi kwamba ndugu zetu wakisha kujinasua katika mihadarati, mara nyingi tunakosa sehemu za kuelekea, tunakosa sehemu za kujishikilia, tunakosa sehemu za kwenda kujitafutia maisha yetu, kwa sababu kila mmoja wanatuangalia kwa ile mitazamo ya kitambo. Kwa hivyo kwamba hili jambo la mwisho pia kwamba ni muhimu sana, pindi tunapopata ndugu zetu wameweza kujinasua ama wanakuwa na ile ari ya hamu ya kutaka kujinasua, basi tuangalie ni jinsi gani tutakwenda kuwasaidia kujikimu katika maisha yao. Hizi ni baadhi ambazo kwamba lao tutazifanya kwa mapenzi, lao tutazifanya kwa kite, lao tutazifanya kwa huruma, basi huenda umma ukabadilika kwa kiasi kikubwa sana. Kinyume na hichi kwamba kila siku ongezeko la ndugu zetu kuingilia mihadarati litaongezeka. Lao tutawakemea kwa kuwafukuza, kwa kuwadharau, kwa kuwakataa, basi huenda hili ongezeko likafanya nini? Likaongezeka na ikawa ni balaa kubwa katika umma na mitaa yetu. Vile vile kwamba kuna baadhi ya mambo, ingawaje tunasema kwamba hakuna sababu maalum ambayo kwamba inakwenda kumsababisha mtu kuingilia mihadarati, hakuna sababu. Lakini pia tunasema kwamba hakuna sababu yoyote ya mtu kuingilia mihadarati, lakini ziko baadhi ya sababu lao tutaulizana kwamba ziko. Wengine watakwambia mimi nimeingilia mihadarati kwa sababu ya umaskini, kwa sababu ya malezi, kwa sababu ya trauma, kwa sababu ya utesi ya familia, pengine baba na mama kuachana, talaka za haraka haraka zile, kwa sababu ya starehe. Hizi zote ni sababu ambazo kwamba zinamsababisha mtu kwenda kuingilia mihadarati. Experiments, peer pressure, hizi zote ni baadhi ya sababu ambazo kwamba zinakwenda kusababisha mtu kuingilia mihadarati. Ndio mara kwa mara tunasema kwamba tukaeni karibu na watoto wetu, mara kwa mara tukaeni karibu na familia zetu. Mara nyingi kwamba tutakuta watoto pengine hawajui chochote, lakini tukiangalia umma ama tukiangalia ulimwengu sasa unaenda kasi zaidi, watoto wanajua mambo ambayo kwamba si watu wazima hatuyajui. Leo tusipokaa na watoto wetu kuwafundisha, watakwenda kufundishwa na watu wa nje. Na kibaya zaidi kwamba leo watoto wetu wanakwenda kuharibika bila kutambua wanaharibika kwa njia gani. Leo kwa sababu ya uzembe wetu tumekwenda kuweka wafanyikazi nyumbani, si ni kweli? Wala sisemi kwamba wafanyikazi hawafai kuwekwa ndani ya majumba, lakini mtoto anakwenda kupata malezi ya mfanyikazi, pengine hata si Muislamu kamwe, hajui hata hizo mila za Kiislamu. Mfanyikazi ndo amfundishe tabia mtoto wako. Mama yuko wapi?
Baba yuko wapi? So mara nyingi jua kwamba tumeweka wafanyikazi wa kutusaidia kazi zetu, kwamba baba na mama lazima achukue full responsibility ya kumlea mwanawe, ya kwenda kumfundisha maadili mwanawe. Skuli hailei mtoto, skuli yafundisha mtoto, ama skuli yalea mtoto. Leo tumechukua watoto wetu miaka 2 miaka 3, tumekwenda kuwatupia walimu KG1, sijui baby, sijui baby care, sijui baby nini. Mtoto anakosa sehemu muhimu sana ya malezi ya wazazi wake. Hizi pia ni miongoni mwa sababu ambazo kwamba tunakwenda kuzisababisha umma kusambaratika bila sisi kujua. Kwa hivyo wazazi, kwamba lazima tuwe makini sana kila siku kwamba ongezeko la uhalifu linaongezeka, ongezeko la utumizi wa mihadarati linaongezeka bila kujua kwamba ongezeko hili linakuja kwa njia gani. Lakini njia ya malezi ndio sababu kubwa ambayo kwamba inakwenda kutusababisha sisi umma leo kusambaratika. Leo mtoto wako usipomfundisha nyumbani, marafiki watakwenda kumfundisha. Marafiki wasipomfundisha, ulimwengu wa mgoja kwenda kumfundisha. Kwa hivyo lazima tuchukue marhala hii ya kwenda kufundisha watoto wetu. Ndio tutakuta mara nyingi ukitokea utetesi baina mzazi na mzazi mwenzake, ya? Qur'ani imechukua nafasi kubwa sana. Mtoto kuanzia kipindi cha mwaka mmoja ama kuanzia kuzaliwa kwake mpaka miaka 7, Uislamu umekwenda kumnyima baba alee mtoto wakati kiwa mama anaweza kufanya nini? Wa kumlea. Ni kweli bwana? Kwa sababu mama ana nafasi kubwa sana ya kumlea mtoto katika malezi mazuri. Kwa hivyo swala la malezi ni swala nyeti sana, tutakana tuliangazie kwa upana sana ili watoto wetu waweze kukulia katika maadili mazuri. Lakini kwamba tunavyoitumia hii mihadarati vile vile kwamba yako na maafa yake, lakini pia yako na matokeo yake. Kipindi kilichopita nilielezea kisa kirefu sana kuhusiana na utumizi wangu wote wakati nilipokuwa nikitumia. Na uraibu tunasema kwamba ni cunning, baffling and powerful disease. Ni ugonjwa ambao kwamba ni mjanja, tumjanja. Ugonjwa una tabia ujanja sana. Lakini vile vile ugonjwa wa addiction una tabia kuwa kigeugeu, lakini pia ni powerful disease. Unakwenda kutudanganya, unatuambia kwamba nikivuta bangi nitasoma vizuri, si ni kweli? Lakini kiukweli wa mambo hautosoma vizuri. Nikivuta bangi kwamba nitakuwa shujaa, nitakuwa na ari ya kwenda kuzungumza mbele za watu, lakini ukweli wa mambo kwamba si huo. So hii bangi ama huu uraibu wote kwamba una tabia, ndo tunasema kwamba is cunning, baffling and powerful disease. Ni ugonjwa ambao kwamba una tabia kutudanganya kwamba ukitumia bangi utakuwa hivi, ukivuta sigara itakufanya utakohoa, mwizi akipita na nje atajua kwamba mzee uko ndani ya nyumba. Ugonjwa vile unavyotudanganya akili zetu. So kwamba lazima tuwe makini sana, especially hii generation ambayo kwamba iko hapa. Leo tumeona ni kiasi gani tumekwenda kuharibikiwa na maisha yetu. Ni viunzi vingapi ambavyo kwamba tumeviruka mpaka leo tumefikia mahali ambapo kwamba tumefikia. Sana sana nikiangalia hii young generation. Leo nisingekuwa mahali ambapo kwamba hapa leo nimekuwa, labda pengine ningekuwa mbali zaidi, kwa sababu nikikumbuka katika kuinukia kwangu nilikuwa na malengo, nilikuwa na ambition. Sawa? Nilikuwa na goals zangu. Na goals zote mbili nikizishikanisha, ilikuwa lengo langu kubwa lilikuwa ni kuserve jamii. Malengo yangu ya kitambo hapo. Lengo langu la kwanza ilikuwa nataka kuwa military mimi, nende nikaserve jamii. Lakini lengo la pili nilitamani sana kuwa mwalimu wa dini ili niweze kwenda kuuzindua umma juu ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa sababu ya utumizi wa bangi, kwa sababu ya utumizi wa hivi vilevi, ndoto zangu zikafanya nini? Majina akabaki mwizi, Teja, jambazi, kwa sababu ya kuendekeza nini? Kuendekeza uraibu. Lakini wale ambao kwamba hawakutumia uraibu niliwahi kusoma nao, leo maisha yao mashallah, wengine ni makhatibu, wengine ni walimu, wengine ni wanajeshi, wengine ni madaktari. Ni raha ama si raha? Ni raha. Kwa hivyo tusiendekeze uraibu, tuendekeze maisha vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuelekeza. Hakuna jambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza isipokuwa lina madhara ndani yake. Juu ya dhahiri ya macho yetu kwamba lile jambo twaliona nzuri lenye kupendeza, sawa sawa, lakini kinyume chake kwamba hakuna jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwenda kutuamrisha tulifanye isipokuwa lina manufaa ndani yake. Japokuwa kwa dhahiri ya macho yetu kwamba tuliona lile jambo nzito, lile jambo ngumu, lile jambo pengine siwezi kulifanya, lakini ndani yake kwamba lina mafanikio makubwa. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekwenda kukemea vikali sana juu ya masuala zima ya utumizi wa mihadarati. Amekwenda kukemewa vikali sana juu ya kufanya nini? Ya utumizi wa aina yoyote ya mihadarati zilizotajwa moja kwa moja na ambazo kwamba hazikutajwa moja kwa moja katika Qur'an wala hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo onyo kali, ningependa kutoa onyo kali kwa hii young generation. Tuzindukeni, tufanyeni yale mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya nini? Ametuamrisha. Tukimalizia ama tukiendelea, baadhi ya maafa makubwa yanayopatikana katika haya masuala yote ya utumizi wa mihadarati ni kama yafuatayo. Hizi tunaziita ni long term zile. Kwanza tunakuwa tunaita judgment. Tunakosa ule uwezo wa kuhukumu mambo, tunakosa uwezo wa kupima mambo, kujaji kizuri na kibaya. Tunakosa kupima kizuri unakiona kibaya na kibaya unakiona kizuri. Ndipo sasa utakuta kwamba mara nyingi wakati tukitumia hii mihadarati, maadui zetu wakubwa walikuwa kina nani? Ni wale ambao kwamba walikuwa wakitukanya, bwana Ismail usivute bangi, Ismail usifanye hivi, Ismail usifanye hivi. Hao ndio walikuwa maadui zetu wakubwa. Lakini marafiki zetu walikuwa kina nani? Wale ambao kwamba bwana piga hii, hii hukuiweza, jaribu hii, jaribu hii, jaribu hii. So katika vipimo vya kupima mambo mara nyingi utumizi wa mihadarati unatukosesha. Lakini jambo la pili katika decision making, huwa hatuwezi kufanya maamuzi sahihi. Hatuwezi kufanya zile balancing decision. Mara nyingi tunakuwa na zile hot decision, maamuzi ya hapo kwa hapo. Inua panga juu, inua panga juu, mroweke, mroweke, fanya hivi, fanya hivi. Ilikuwa hatuna ile capacity ya kufanya maamuzi yetu ili maamuzi yawe sahihi. Lakini pia vile vile maafa ambayo kwamba tulikuwa tukiyapata katika hii mihadarati ni kusoma, learning and memory. Hizi vitu zinaoana ama zinashikana, na ndio maana nikatangulia kusema kwamba bangi linidanganya mimi kwamba bwana ukivuta bangi utafanya nini? Utasoma vizuri, sawa. Lakini kumbe ilikuwa ni kinyume cha hivyo. Kwa dhahiri ya haraka haraka mimi niliona hivyo, lakini kwa muda ulipopita kiasi masomo yangu yalifanya nini? Yaliisha. Masomo yangu yalistop, sikuweza tena kuendeleza kufanya nini? Kusoma kwangu. Kwa sababu gani sikuweza kwenda kuendeleza tena masomo yangu? Kwa sababu memory yangu ilikuwa haifanyi tena kazi vile navyo, ilikuwa ina tabia ya kusahau sahau, sawa. So ilikuwa siwezi kushika mambo kulingana na vile yanavyotakaniwa yawe. Hii pia ni miongoni mwa madhara yale ya muda mrefu ambayo kwamba humraibu akiendelea kutumia anafanya nini? Anayapata. Mwisho kabisa ni behavior control. Tunashindwa Kudhibiti zile tabia zetu. Ndio mara tunasema kwamba tuna tabia za kiteja teja, tabia za kijanki janki, ya tabia ambazo kwamba si sahihi, na si tabia ambazo kwamba hizi tulikulia nazo, si tabia ambazo kwamba tulizipata katika familia yetu, si tabia ambazo kwamba tulikwenda tukafundishwa skuli ama madrasa. Ni tabia ambazo kwamba zilijitokeza kwa sababu ya utumizi wa nini? Wa mihadarati. Tabia ambazo kwamba hazieleweki eleweki. Hizi zote zimetokamana na madhara ambayo kwamba yanapatikana katika swala zima la utumizi wa mihadarati. Lakini mihadarati vile vile kadri tunavyoitumia, mwisho iko na consequences yake. Tunasema iko na matokeo yake, na iko na matokeo mingi sana. Na matokeo mara nyingi yanakuwa matokeo mazuri ama mabaya. Siku zote katika mtihani ukifanya, watu wanatarajia matokeo mara ngapi? Mazuri ama mabaya. Lakini sana sana tunatarajia matokeo gani? Mazuri. Lakini kupitia mihadarati kwamba consequences zake zote, matokeo yake yote ni mabaya. Matokeo ya kwanza tumesema kwamba baada ya uendelezi wa hii mihadarati kwamba kunapatikana consequences, eh? Kunapatikana yale matokeo mabaya kutokamana na swala zima la utumizi wa mihadarati. Swala la kwanza linakuja katika kiupande wa afya. Kwanza hiyo mihadarati yenyewe tumesema kwamba yenyewe ni maradhi yanakwenda kuaffect brain ya mwanadamu, lakini vile vile kwamba yanakwenda kusababisha maradhi mengine. Lao tutaanza kutaja moja baada ya nyingine, nafikiri Abu Ali muda haututosha. Lakini tunajua maradhi ya kansa, maradhi ya hepatitis, maradhi ya HIV na mengine mingi yanayokwenda kusababishwa na utumizi wa mihadarati. Consequences ya pili ni kuhusiana na mambo ya family. Mara nyingi family zinakwenda kuingia vita, ima wote wawili wawe wanatumia mihadarati ama awe ni mmoja, ima awe ni baba, ima awe ni ndugu. Kuna kwenda kupatikana vita ndani ya family kwa sababu ya mtu mmoja anafanya nini? Anatumia mihadarati. Vile vile kuna kwenda kupatikana separation katika ndoa zetu kutokamana na utepetevu wa utumizi wa mihadarati. Ndoa ngapi leo zimekwenda kuvunjika kwa sababu ya mihadarati? Iwe ni marungi, iwe ni pombe, iwe ni bangi, iwe ni unga. Ndoa ngapi leo zimekwenda kuvunjika? Vile vile kwamba kuna kosa ile out of control ya kwenda kudhibiti familia zetu, lakini vile vile uaminifu unakwenda kupotea katika familia ikiwa unafanya nini? Unatumia mihadarati. Jambo lingine ni mambo ya social. Sawa? Kunapatikana stigma na isolation katika jamii. Moja kwa moja ukiwa tayari ni mtumizi wa mihadarati, watu wanaanza kukunyanyapaa na kukutenga katika jamii. Nyingine ni occupation. Moja, tunapoteza kazi zetu kutokamana na utumizi wa mihadarati. Vipi tunapoteza? Kwa sababu ya kutofika kazini mara kwa mara, kukosa ile trust, mtu amekuamini katika biashara yake ukamfanyia khiana na mambo mengineyo. Vile vile kwamba utumizi wa mihadarati unakwenda kuaffect uchumi wetu, masala financial, kutokamana na utumizi wa mihadarati. Leo tumeona ni majumba mangapi yameuzwa kwa sababu ya uraibu, magari mangapi yameuzwa kwa sababu ya uraibu, vitu vingapi ambavyo kwamba viko ndani ya nyumba vimekwenda kuuzwa, mafeni yameng'olewa, masaa ukutani yameng'olewa kwa sababu ya kufanya nini? Ya utumizi wa mihadarati. Lakini pia vile vile kwamba sheria, tunakwenda kuvunja sheria za Mungu na mpaka kanuni za mwanadamu tunakwenda kuzivunja kwa sababu ya nini? Ya utumizi wa mihadarati, ima kwa kupigana na mengineyo. Kwa hivyo tumeona kwa haraka haraka kwamba ni kiasi gani uraibu unakwenda kuaffect akili za mwanadamu na unakwenda kumfanya huyu mtu anakuwa out of control, Ya kujidhibitisha ama kudhibiti maisha yake. Lakini vile vile kwamba tukaona mwisho kabisa kwamba ni kiasi gani uraibu unakwenda kuleta matokeo mabaya katika jamii. Haya ni machache ambayo kwamba leo Mwenyezi Mungu amenijalia kuja kuzungumza na nyinyi pamoja kwa lengo la kutanabaisha ndugu zetu, watoto wetu, madada zetu kuhusiana na swala zima la mihadarati. Lakini inshallah vile vile Abu Ali kwamba haitakuwa mwisho, tutazidi kuendelea, tutaleta watu ambao kwamba ni maprofessional zaidi, ambao kwamba wamebobea zaidi kuhusiana na swala hili la mihadarati. Mimi nimechukua jukumu hili kuja kwa amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuambia balu anni walau aya. Lakini pia vile vile Mwenyezi Mungu amesema kwamba nyinyi ni umma bora, kuntum khaira umma linnasi ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Kusema la ukweli, Babu Ali, mimi si fani yangu ya kukaa mbele za watu kuzungumza, lakini kwa sababu ile hamu na kite ambayo kwamba niko nayo kwa kile kichache Mwenyezi Mungu alichonijalia, ima kwa through my experience na kile ambacho kwamba nimesoma kidogo, nimeona nikikaa nacho ni deni, nitakwenda kudaiwa mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama.
Allahu Akbar.
Kwa sababu katika mafhumu ya hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kullukum ra'i wa kullukum mas'ulu an ra'iyati, kila mmoja atakwenda kuulizwa kwa kile kidogo ambacho kwamba ulichonacho, utakwenda kukiuliza umekitumia vipi katika jamii. Na mara nyingi ndugu zangu, kwamba leo umma unachukua jitihada kubwa sana kwenda kusoma kwa sababu ya kufanya nini? Kujinufaisha binafsi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kwamba mbora wenu ni yule anayenufaisha umma, mbora wenu ni yule ambaye kwamba anautumikia umma. Mbora wenu si yule mwenye kufungua mabiashara, mbora wenu ni yule ambaye kwamba atakwenda kutumikia umma. Na leo Babu Ali alhamdulillah na komiti yote ile ambayo kwamba iko hapa imejitolea kwa kiasi kikubwa sana kwenda kutumikia umma juu ya kuwalingania mambo ambayo kwamba yanatuhusu katika yanayofanyika katika jamii zetu. Mwisho kabisa, Abu Ali, ningependa kumalizia mazungumzo yangu, na kabla sijamalizia mazungumzo yangu, kwa kile ambacho kwamba atakuwa nimekizungumza sahihi kwa yale ambayo kwamba nimeyazungumza, basi ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kile ambacho kwamba sikukizungumza kwa njia inayofaa, basi nina imani Abu Ali kwa sababu ya mapungufu yangu, na nitajitahidi kwenda kusoma zaidi ili kuja kukizungumza kiwe sahihi. Mwisho kabisa nitamalizia na shairi langu ambalo kwamba nimetungiwa na mraibu mwenzangu kama mimi ambao kwamba uko katika recovery, na inshallah Abu Ali huyo pia atapanga siku yake moja, nishazungumza naye pia, naye aje tupatie ile ambayo kwamba yako nayo. Kichwa cha shairi hili linasema janga. Kwanza himidi kwa Mola mwenye ardhi na mbingu. Pili, salamu na swala ziwe kwa mtume wangu. Tatu, jamaa halahala, huu ukumbusho wangu, mihadarati ni janga, jitanibuni wenzangu. Janga limetuvamia, sikia ewe mwenzangu, linaikera dunia, si bajuni si mzungu. Kila kona limeingia na kuyaleta machungu, mihadarati ni janga, jitanibuni wenzangu. Limezivuruga ndoa na apa haki ya Mungu, mali limezinyofoa tena mafungu mafungu. Afya nazo linatoa la athiri walimwengu, mihadarati ni janga, jitanibuni wenzangu. Utangia gerezani kwenye pingu na marungu, ama wende kaburini kifo cha tele uchungu. Mja kuwa salamani, jitenge mbali ndu yangu, mihadarati ni janga, jitanibuni wenzangu. Nalia nikikumbuka zama za uteja wangu, kuwa kama takataka Na kuishi kama pungu. Mawi yalivyonifika yasikufike kakangu, mihadarati ni janga, jitanibuni wenzangu. Leo mimi hapa kuwa ni maajabu ya Mungu, ila nazidisha dua yanyoke maisha yangu. Tamko langu chukua, usijitie mwenzangu, mihadarati ni janga, jitanibuni wenzangu. Nafurahi kuwataja, kuwapa dhati zangu, mfanyayo ni natija. Abu Ali ndugu yangu, Allah awape faraja. Abu Shuraim kakangu, mihadarati ni janga, jitanibuni wenzangu. Na Masjidi Mandhry awalipe wangu Mungu, kila rika kila umri mupate thawabu fungu, mlipe janna sinari, hiyo ndiyo dua yangu. Mihadarati ni janga, jitanibuni wenzangu. Beti 9 tamati, Ismaili jina langu, na rukuu na kunuti na msujudia Mungu, yanifikapo mauti pema ndio pawe pangu. Mihadarati ni janga, jitanibuni wenzangu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahu Akbar. Sallu ala Muhammad.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mwenyezi Mungu yaqulu tabaraka wa taala fi kitabihi al-aziz, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Naona Ismaili leo vata ile kutupa ile hamasa taabani hapa tulipo leo. Hakuna atakayekuwa na kauli nzuri, Mwenyezi Mungu asema ndani ya kitabu chake, kuliko yule mtu anawaita watu kwa ndia ya Mwenyezi Mungu. Na hino ndio mbinu aloitumia Ismail. Alhamdulillah, naona hakuna shekhe aweza kukaa mahali pake akatuambia hivi maonyo kama haya. Naona hakuna shekhe aweza kukaa mahali pake. Takbir!
Allahu Akbar.
Ismail, Mungu akujazi khairi wewe na grupu yako. Huu ujumbe inshallah taala utazunguka dunia nzima, tukiwapa maonyo wale ambao hatutaki sisi wangie katika janga kama hili. Ni janga zito sana, ni mtu kutojijua kabisa. Na ametaja sehemu moja kwa kuwa shetani ndio anakuahidi mambo, yale mambo yote ni ya urongo. Mwenyezi Mungu asema ndani ya Qur'ani, yaiduhum wa yumannihim wama yaiduhum shaitani illa ghurura. Hakika kazi ya Iblis anakuahidi mambo wewe ukifanya hivi wewe utakuwa kadhaa, wewe bongo lako litapanuka, wewe utaona utaprosper, wewe ataka katika kazi wewe utaendelea, lakini wama yaiduhum shaitan illa ghurura, ni udanganyifu mtupu. Leo ameifasiri kirefu sana aya hino. Kwa hivyo vijana ambao tuko hapa sisi, prevention is better than cure, ni ndia peke yake. Leo mulokaa hapa mukamsikia Ismail azungumza kitu gani, mimi niliona atakuwa na maneno mepesi sana, kwa kuwa last week alikuwa shatapika kila kitu, kumbe alikuja na maneno mazito kuliko yale wiki iliyopita. Ismail, Mwenyezi Mungu atakujazi kheri. Mwenyezi Mungu kwa nia yako wewe, kwa kuwa you want to save the community, basi na wewe insha Allah yahulu baina almar'i wa qalbi, angie ndani ya moyo wako na wewe ausafishe kila lako wewe zito, Mungu alifanye jepesi. Kila la mbali Mungu aliletea mkulete karibu. Kila mafundo ayafungue ndani ya maisha yako. Kila matanzi Mungu akutatulie insha Allah. Kwa nia yako hii basi, kama ulivyowatakia watoto wetu na wajukuu wetu hapa, basi na Mwenyezi Mungu awatatue wajukuu wako, Awatatue watoto wako kama ulivyotutakia, na insha Allah Mungu akipenda, isiwe kama unavyozungumza ikawa kikao hichi ni cha mwisho. Insha Allah tutakuita tena sisi. Na leo kwa bahati mbaya tulikuwa tumpanga zawadi tuje tumzawadie Ismaili, lakini hakuna kilichosahulisha. Wama ansaniu illa shaitani anadhkurahu, sikusahaulishwa na jengine lolote isipokuwa ni shetani amenisahulisha. Lakini leo huyu ilikuwa ni kitu ambacho tumpe appreciation, aone community yetu tumemkubali sisi na community yetu tu appreciate effort yake kuja mpaka hapa. Huyo anakaa Likoni, uvuke ndio aje kwetu hapa. Leo ni mara pili wamesacrifice. Tuko na Kasim hapa, tuko na Walidi hapa, kila wendako wako pamoja hawa nyote. Inshallah dua hino iwafikie nyote inshallah taala, na sote hapa ambao tumeikuza hino klasi, vijana nyinyi ambao mko hapa, wazee ambao mko na sisi, insha Allah dua hii Mwenyezi Mungu atujalie iwe itatufinika sote. Allahumma sahhil lana lima nuridi wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Allahumma inna nas'aluka fahma an-nabiyyin wa hifdha al-mursalin wa ilhama al-malaikata al-mugharrabin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma ya muallima Ibrahima 'allimna wa ya mufahima Sulaimana fahimna birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.